Wayahudi walivyosikia ilileta sintofahamu. Walijiuliza uliza, hii ina maana gani? Hapo ndipo walipopandwa na hasira na wakaanza mabishano wao kwa wao, wakisema, yawezekanaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tuule? Inakuwa kama kufuru hivi. Ajabu, licha ya hasira zao na shutuma nzito, Yesu haogopi. Anaendelea kujenga hoja kwamba wasipoula mwili wa mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yao. Yesu anaendelea kusahihisha uelewa wao mdogo, na anasema aulaye mwili wake na kuinywa damu yake atakuwa na uzima wa milele, na kisha atamfufua siku ya mwisho. Hapa Yesu anawaacha hoi washindani wake pale aliposema atawafufua siku ya mwisho. Anawachanganya kwa dhana ya ufufuo. Wanababaika na wanadai hii ni kufuru. Walikwazika. Baadhi ya wanafunzi wake walipoteana pale Yesu aliposema wengine hawaamini, na walianza kuondoka. Wengine walianza kuondoka, wakabaki tu wachache. Ndipo alipowauliza, na ninyi mnataka kuondoka? Akasema, tuende wapi Bwana? Mahali penye mlo twende wapi? Na bila shaka labda walikumbuka ile mikate aliibariki na wakala na kusaza. Lakini hapa kuna maana nzito zaidi. Hapa kuna chakula cha mbinguni kwa wale ambao wana imani. Kuna kitu kizito, kitu kizuri, na hawaondoki. Ndio maana ya jibu la Petro. Katika hili Yesu anaendelea na hoja yake kwamba anaongea juu ya yeye kujitoa sadaka kwa ajili ya wokovu wa watu wote. Yesu anajisadaka na kuwa chakula cha uzima wa kiroho. Sadaka hiyo ndiyo Ekaristi Takatifu, na ndiyo hiyo ambayo Baba Askofu Mkuu Isaac Amani amesema tusali kwa nia hiyo, kwa lengo hilo, tupate kuelewa maana ya undani kabisa na uzito wa Ekaristi Takatifu.